Yes, I say Mohamed Gawaza hapa. Sasa as usual, kama kawaida yetu, kwanza kabisa tupate tangazo la kitabu chetu hiki hapa. Kuna kitabu kinauzwa, Mjasiriamali Mbunifu. Hichi kitabu kinauzwa kwa njia ya soft copy. Ni mfumo wa digital ambao una maandishi, unaweza ukasoma kupitia kompyuta, kupitia Android smartphone yako, kupitia simu yoyote ambayo ina uwezo wa kufungua document, unaweza ukasoma kitabu hichi. Kitabu ni kizuri sana. Ndani ya kitabu hichi kina masomo yasiyopungua 18 na gharama 7,000 tu. Baada ya malipo unaweza kutumia kwa njia mbili, either email account yako au WhatsApp account yako. Tuachane na hayo, twende upande wa pili huko. Sasa leo hii nataka tudili na sabuni ya kipande, lakini kabla ya yote jiunge na sisi kupitia group letu la WhatsApp au nunua kitabu chetu ili uweze kupata masomo haya full ambayo ninayatoa kupitia video clip zangu za YouTube. Nasomeka kwa jina la Gawaza Brain. Unaweza kaingia YouTube pale ukaandika jina Gawaza Brain. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hii, usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe kuna umuhimu. Moja ya umuhimu ambao anapata mtu anao subscribe, anapewa video information, notification ya video zinazotoka kila siku kwa gharama nafuu na kwa haraka kabisa. Yani anakuwa wa kwanza kupewa notification kama video mpya imetoka ya kijasiriamali katika Gawaza Brain, inatakiwa uende ukaiangalie. Namba yangu ya simu upande wa kushoto hapo, naitwa Mohamed Gawaza kwa wale ambao hawanifahamu, ila kwa wale ambao wananifahamu big up to nyinyi. Sasa katika utengenezaji wa sabuni ya kipande bwana, kuna mambo mengi sana ambao wengi sana yanawakumba, ni changamoto. Nadhani hii ni kila mtu huwa anapata changamoto. Kwanza kabisa kuna njia ya kuiandaa caustic soda, then unaiacha masaa 24 up to there mpaka yafike mangapi wewe mwenyewe. Na njia ya pili ni kuhakikisha kunachanganya vizuri ile caustic soda na mafuta na vitu vingine kama hivyo. Sasa swali la kujiuliza, caustic soda tunaiandaaje? Leo mimi nitakufahamisha tu jinsi ya kuiandaa caustic soda, lakini sitakufahamisha kwa kiasi gani kiasi gani. Vipimo katika vitabu vyangu vyote vipo. Kwa hiyo mtu ambaye ananunua kitabu anaweza kabisa akairate information ambazo nampatia kupitia hii namba yangu ya simu au kupitia hii clip zangu za video za YouTube, kisha akafananisha na kwenye kitabu chake akaweza kabisa kutengeneza sabuni ya kipande. Mimi sitaki kukubainishia kila kitu. Nataka nikupe tu mwongozo jinsi ya kufanya, lakini kwa more update, more information, more classes online unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu, nitakufahamisha hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kwa gharama zisizopungua, nafuu kabisa, gharama nafuu niseme. Sasa utatia maji katika ndoo yako kiasi gani, mimi siwezi nikakwambia. Ukizidisha ni tatizo, ukipunguza ni tatizo. Kwa hiyo lazima unipigie unikufahamishe. Na hapo ujue lazima ujiunge na darasa letu ili uweze kufahamu gharama hizo au kufahamu vipimo hivyo, maji kiasi gani. Na baada ya kutia maji katika ndoo, utachukua caustic soda utakuja kuitia katika maji mule, afu utakoroga. Sasa caustic unaitia katika ndoo kwenye yale maji kiasi gani? Lazima tena upate swali lingine la kujiuliza. Ukitia nyingi ni tatizo, ukipunguza vile vile ni tatizo. Kwa hiyo kuna moderate au kuna moderate mali ghafi ambazo ni kati na kati inatakiwa ufanye. Sasa leo nitaishia hapa na katika video inayokuja nitaelezea kwa kina jinsi ya kufanya. Tulitengeneza sabuni za magadi na vitu kama hivi. Kuna jamaa yangu mmoja anafanya hizi kazi kupitia katika mikono yangu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa anataka kutengeneza sabuni za magadi kama hizi, namba zangu za simu hizo hapo WhatsApp, karibu sana uweze kujifunza. Vile vile usibabaike, unaweza huna muda wa kukutana na mimi, basi kuna kitabu hichi hapa. Hichi kitabu kinatumiwa mpaka nchi za nje saa hizi. Nishauza Qatar, nishauza Marekani, nishauza Msumbiji, nishauza Burundi, hao nchi zote na Kenya. Kuna dada yangu kule Zainul Abdin amenunua hichi kitabu, kuna kaka yangu Zainul naye amenunua hichi kitabu kwa walio kwa Kenya. Kuna dada yangu Salma yupo kule mbali kabisa Qatar, Oman huko sijui amenunua hichi kitabu. Kwa hiyo karibuni sana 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 mjipatie kopi ya kitabu na mnaweza mkakitumia katika platform mbalimbali. Kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, ni kizuri sana kwa gharama 7,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukajisomea muda wowote kitabu chako. Mohamed Gawaza, ulikuwa muda wote unaongea na mimi. Group langu naitwa Gawaza Entrepreneurship Group. See you at the top. Thank you.